Habari za jioni mabibi na mabwana, kama kawaida Mahenge Junior nimerudi katika jukwaa letu la kukumbushana. Sasa leo nahitaji niwakumbushe ama kuwasisitiza Watanzania wenzangu, tusifanye mambo kwa kufuata mkumbo. Naongea haya ni kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu wanaumizwa, wanakufa, wengine wanaenda majela kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu, na hasa hawa wanasiasa, wengine hawa wasomi, unaona eh? Lakini leo nataka tuwazungumzie hawa watu watatu, yani watu wa aina makundi matatu. Kundi la kwanza ambalo unatakiwa uwe nalo makini sana. Kundi la kwanza ambalo unapaswa kuwa nalo makini, kundi la wasomi. Baadhi ya wasomi kuwa nao makini sana utakapowasikiliza na wewe changanya za kwako. Kundi la pili, watu wa dini, unaona eh? Na kundi la tatu, wazee. Nazungumza baadhi ya wasomi, baadhi ya watu wa dini, baadhi ya wazee. Hawa mimi naamini katika jamii yoyote duniani ni watu muhimu. Lakini watu hawa baadhi yao wanakosa kuwa na yani baadhi yao wanakosa kuwa waaminifu. Yani hapa namaanisha nini? Unaona hili sekeseke ama hili vuguvugu ambalo linaloendelea Tanzania, mara Chadema na serikali, mara watu kwenda huku na kule. Mimi naona wanaochochea sana ni watu wa aina hawa watatu, makundi matatu. Kuna wazee wanachochea baadhi, kuna hawa ambao tunasema wasomi wanachochea, na hawa watu wa dini wanachochea. Sasa kwa sababu hawa wameona kwamba wanakubalika, yani wana take advantage kwa sababu wanakubalika, maneno yao na heshima zao ni kubwa kwa taifa, wana take advantage kupotosha wananchi. Na sisi wananchi kwa sababu tunawaamini, mwisho wa siku ndio hivyo, kuna watu wanaumizwa, unaona, wanaenda jela, wanakufa, vitu kama hivyo. Sasa wewe Mtanzania, nakusihi jaribu sana kuwachunguza ama kufuatilia kwa makini, ama jaribu kuwa makini na hawa watu. Hapa nitatoa baadhi ya mambo ambayo kama Mtanzania mwenye busara na hekima utanielewa. Mara nyingi nimesikia hawa wazee, watu wa dini na wasomi wanasema tunahitaji mabadiliko. Nimesikia maeneo mengi wana tweet na niamini mahojiano mengi, unasikia wanasema sisi tunahitaji mabadiliko ya, lakini katika mabadiliko yao wanasema wanataka mabadiliko ya katiba, wanazungumzia mabadiliko ya sijui tume ya uhuru ya uchaguzi, vitu kama hivyo. Sio jambo baya kwa sababu wao ni Watanzania kama Watanzania wengine. Kutoa maoni kwa taifa sio dhambi, lakini namna ambavyo maoni yao wanatoa, unaona kabisa kwamba wanabezi sehemu moja, na hili ndio kosa ambalo mimi nimeliona kutoka kwao. Wao tunawaamini kama watetezi wa taifa, yani sio watetezi wa chama fulani ama sio watetezi wa jamii fulani, ni watetezi ama mazungumzo ambayo wanayazungumza ni kwa ajili ya faida ya taifa. Lakini ukija kuwasikiza kwa umbali sana, utaona watu hawa wanabezi sehemu moja, na sehemu ambao wao wanabezi ni chama cha Chadema, kwa sababu ukizungumza katiba, si mabadiliko ya tume za uhuru za uchaguzi, haya ni malalamiko ya Chadema, lakini wao wanayabeba kama ajenda ya taifa. Sio dhambi, narudia tena kusema kama Chadema ama CCM ama chama chochote kile kinazungumza mambo ama kinatoa ajenda ya taifa, sio dhambi kuwaunga mkono. Lakini kama vyama vinazungumza ajenda hizo kwa ajili yao binafsi, haipaswi watu wa dini, haipaswi wasomi, haipaswi wazee kuingilia. Kwa mfano, utasikia wazee, wasomi na hawa watu wa dini wanasema nchi hii ili iende vizuri lazima mabadiliko ya katiba, kwa sababu katiba tuliyokuwa nayo sasa imetengenezwa tokea mwaka 77. Kwa hiyo imepitwa na wakati. Kinachotakiwa sasa tubadilishe katiba ili mradi nchi iende sawa. Mimi binafsi nimeuzungumzia, mimi siwezi kuamini hayo ambayo wao wanayazungumza. Huu ni upotoshaji mkubwa sana. Mimi nategemea kulingana na elimu zao, nategemea kulingana na imani zao za watu wa dini, nategemea kulingana na uwezo wao wa kiutu uzima, wasio wanakuja na ajenda kama hii, kwa maana kusema ukiwa na katiba mpya nchi inakuwa sawa. Sasa nawapinga na nawapinga kwa hoja. Sasa unaposema katiba ndio kila kitu katika nchi, maanake unatukosea. Katiba ndio kila kitu katika nchi, unatukosea kwa sababu katiba inaongozwa na binadamu na katiba imetungwa na sisi wanadamu, Na binadamu ana kawaida ya kugeuka. Unaweza ukatunga katiba nzuri, lakini yeye kama yeye anaweza akageuka akaiendea kinyume na mambo yakaenda vibaya. Sasa utasema vipi wakati tumeshatengeneza katiba na mtu ameshatugeuka? Mnafanyaje hapo? Mnafanyaje? Mwisho wa siku, aidha ndio nchi zitakuwa zinazidi kuingia kwenye machafuko kwa sababu tu kuna watu wengine hawafuati hiyo katiba ambayo sisi tumeitunga. Sasa mimi niko nadhani kwa elimu zao, unaona, kwa uwezo wao wa kufikiri, lakini pia kwa hekima zao, sifikirii kwamba wao waje na hoja kwamba eti katiba ndio suluhisho la matatizo ya Mtanzania. Sasa nasema wewe Mtanzania wa hali ya chini usifuate mkumbo, jitahidi na wewe angalau ujiongeze kuona kwamba okay, haya ambayo yanazungumzwa ni kweli yananihusu mimi kama Mtanzania ama yanazungumzwa kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Sasa nimezungumzia katiba ni nzuri, lakini je, tukipata mtu ambaye hana uwezo wa kuiongoza ile katiba tunafanyaje? Sasa mimi kwa mawazo yangu nilitamani wao waje na hoja ya kusema nchi kwanza ipate wazalendo, yaani hawa wazee, watu wa dini na hawa wasomi wazungumze lugha moja inayohusiana na uzalendo kwanza. 'Cause mtu anapokuwa mzalendo, hata kama katiba itakuwa ni mbovu kiasi gani, lakini atafanya mambo ya kizalendo. Hapa ndio mimi namaanisha kwa maana katiba haina maana kubwa sana kama uzalendo. Yaani tunaanza na uzalendo then katiba. Naongea haya ni kwamba ziko nchi ambazo zina katiba nzuri sana. Kwa mfano kama wanasiasa kama huyo Tundu Lissu nimewahi kumsikia, na baadhi ya hawa wazee na hawa wanasiasa, hawa watu wa dini na hawa tuseme wasomi wanaisifia nchi ya Kenya. Utasikia kwamba Kenya wana katiba nzuri sana, yaani katika East Africa wao wanaongoza kwa katiba. Sasa tujiulize, katiba ya Kenya imetungwa miaka 5-6 iliyopita, tuseme hata miaka 3. Okay, kama ilitungwa miaka 3 iliyopita, juzi hapa kama miezi miwili mitatu kulikuwa na vurugu kule Kenya. Hizi vurugu wananchi wameandamana, wanapambana na serikali yao. Sasa yule aliyeshika, manake rais ndio anatakiwa kusimamia katiba tuseme. Je, ni kwa nini Wakenya waliandamana kumtoa rais wao? Kama kweli katiba ndio inaongoza nchi, katiba inafanya maisha ya nchi fulani yanakuwa sawa, mbona Wakenya mpaka leo wanalia na katiba yao ni nzuri? Sasa wewe Mtanzania unatakiwa ujiulize, je, nchi inataka mabadiliko ya katiba ama nchi inataka kiongozi bora? Sasa wewe mwenyewe utajiuliza, hawa wazee wanang'ang'ania lazima tutengeneze katiba, lakini nimekupa mfano mmoja tu wa Kenya. Nitatoka kidogo Kenya, nitahamia kwa Kagame, Rwanda. Umeelewa? Rwanda wana katiba, lakini tumwangalie Paul Kagame, si kwa ubaya. Paul Kagame ana miaka mingapi pale? Miaka mingapi? Manake inawezekana hata katiba ya Rwanda ilishamtoa tayari, kwa maana yeye hakustahili kuwa rais mpaka sasa, lakini mbona bado yuko madarakani? Manake yeye kama yeye ameamua kuikalia katiba, na sio kwa ubaya, kwa sababu leo hii Wanyarwanda sisi tunakutana nao hawa wa Rwanda wanamsifia kiongozi wao, wanatamani yule bwana awepo pale madarakani mpaka afe. Hawezi kupendwa na wote, kuna baadhi wanamchukia, lakini asilimia kubwa ya Wanyarwanda wanamtamani sana Paul Kagame. Sasa tujiulize, je, pale hakuna katiba inayomzuia Paul Kagame kuendelea kuwa rais, lakini mbona mpaka sasa yuko? Sasa ndio maana narudia tena kusema nchi inataka kiongozi mwenye mapenzi na nchi yake, ama inahitaji kiongozi ambaye mwenye uzalendo. Nchi nyingine tunasema kwa kule huku West Africa huko ambao kwa huyu Ibrahim Traore, unaona yule Ibrahim Traore yule ni rais sasa hivi anatambulika dunia nzima, ni rais wa Burkina Faso. Tujiulize, je, katiba ya Burkina Faso inaruhusu mwanajeshi ama jeshi kuteka nchi kweli? Kuna sehemu yote tukifuatilia katiba ya Burkina Faso inaruhusu wanajeshi wachukue nchi? Ni kitu ambacho hakiwezekani, umeona. Lakini Burkina Faso wanajeshi wa Burkina Faso ambaye Ibrahim Traore ameteka nchi, yeye sasa amekuwa rais. Lakini tuangalie Burkina Faso sasa hivi, nenda, sijui unanielewa, nenda Burkina Faso sasa hivi niambie kwamba yaani nenda kamtaje Ibrahim Traore kwa ubaya tu, ndio utakuja kuona kwa maana yule mtu anapendwa ama apendwi. Sasa turudi nyuma, okay, katiba hiyo, katiba imefanyaje kazi pale Burkina Faso? Sasa ziko nchi nyingi sana za namna hiyo. Kwa hiyo hapa nazungumzia kwamba uzalendo ndio jambo la msingi katika nchi. Unaona eh? Uzalendo ni jambo la msingi katika nchi. Unaponiambia ati tutengeneze katiba mpya ndio kila kitu kitakwenda sawa, maana yake wasomi wetu, wazee wetu na nyinyi wenzetu wa dini Manake mnatupotosha. Mnatupotosha kwa maana tunawaamini hekima zenu na busara zitasaidia taifa, lakini naona hekima zenu na busara zinajaribu kushika mawazo ya watu wachache ndio kuyafanya kama ni ajenda ya taifa. Haya mambo ya katiba, sio mabadiliko ya uchaguzi, tunawasikia Chadema mara nyingi ndio wao wanafanyaje, wanalalamika kila kukicha. Sasa leo nikikuona wewe msomi, nikikuona wewe mzee, nikikuona wewe mtu wa dini, unasema sasa mimi naungana na haya maneno kwa maana lazima tupate katiba mpya. Tunajiuliza sisi wengine, je, una maana gani? Sasa hapo unatetea taifa kama taifa ama unatetea kikundi cha watu ili kishike mamlaka, labda una maslahi nacho binafsi? Kwa sababu ukiniambia kwamba katiba ndio ajenda ya nchi, mimi nakataa. Na nakataa hata hapa Tanzania kwenye yameshatokea haya mambo. Nitawakumbusha mwaka 2015 alikuja Bwana Magufuli. Watu wengi walimlalamikia kwa maana yule mzee alikiuka katiba, sijui hafuati sijui kitu gani. Yaani kuna watu walimtukana na kumdharau na hasa wapinzani. Sasa tujiulize katika ule ukweli kabisa, wewe somi, sasa nyinyi wasomi, nyinyi wanadini na wazee, nyinyi wote ni wacha Mungu, mtuambie ukweli kabisa, hivi Magufuli aliharibu nini katika taifa la Tanzania? Yaani ni sehemu gani alikosea? Kwa maana mpaka leo tunajuta. Lakini je, tuje kufanya tathmini kama nchi eh? Hivi leo hata itokee Mwenyezi Mungu anatuuliza sisi wa Tanzania, jamani, katika viongozi waliofariki ama katika Tanzania wote waliotangulia mbele za haki, hivi Mwenyezi Mungu atuulize kwa bahati tu itokee Mwenyezi Mungu kwa rehema zake aamue kusema nahitaji katika maombi yenu mkiomba nitawajibu, lakini nimlete mtu huyu mmoja duniani. Mimi nadhani Watanzania sio watamleta nani hapo? Yaani useme, mimi nadhani watu hata wazazi wetu tutashindwa kuwakumbuka kiukweli, tutashindwa kuwakumbuka kusema aje babangu mzazi, sio kweli. Maana yake tutaomba yule mzee atarudishwa tu kwa maombi. Sisemi kama inatokea, nazungumza mfano. Sasa kama ni kweli Watanzania wengi wataomba Magufuli arudi, maana yake yule mzee hata kama alikiuka katiba bado amependwa. Ni sawa leo. Sasa nchi nyingi za Kiafrika na hasa Tanzania inataka viongozi wa aina ya marehemu Magufuli, inataka aina ya watu kama Ibrahim Traore, lakini inataka aina ya watu kama Mama Samia. Ni maanake angalau hata kama ana mapungufu na yeye, lakini ni mtu ambaye tunaona nchi inakuwa. Sasa basi, mimi leo lengo langu ni kuwakumbusha tu wale Watanzania ambao wanapenda mambo kwa kufuata mkumbo. Una haki ya kushabikia chama, una haki ya kuwa dini yoyote, lakini usiwe na uzembe wa kufikiri kwa maana unachoambiwa na wasomi na wanadini basi ndio unaenda. Lakini jambo lingine ni kwamba nimeona, unaona wazee wetu wanasema, hata hii juzi kuna vijana wameumia, kuna watu wameumizwa. Ni hawa hawa wasomi, hawa hawa wazee, hawa watu wa dini. Serikali imesema kwamba asiwahi tokea mtu yeyote kwenda mahakamani kwa ajili ya usalama. Nadhani yani walisema asiwahi tokea mtu yeyote kwenda kwenye kesi ya Tundu Lissu. Sawa, sheria ama katiba inasema lazima Mtanzania ana haki ya kwenda mahakamani, tunakubaliana kabisa. Lakini jeshi la polisi limetoa tamko kwamba wasiende pale watu. Sasa wao ndio wanaotulinda sisi kiukweli, wao ndio wanajua kinachoendelea ndani ya nchi, sio mimi na wewe. Mimi na wewe tuko nyumbani tu. Wao wanaweza kuwa wanajua hata mipango ovu ya nchi, ni nani na nani wanataka kufanya mpango ovu. Sasa wanapotoa tamko kwamba tusiende kujazana mahakamani, nimeona kuna wazee wamejitokeza, wazee, nimeona hao wasomi tena wa sheria wamejitokeza, nimeona watu wa dini wanapiga makelele. Kwa nini? Kwa nini? Katika katiba yetu imesema mwananchi ana haki ya kusimama kwenye mahakama kwenda kuhudhuria kesi. Sasa unajiuliza hapa, hekima ya uzee iko wapi? Hekima ya usomi, hekima ya dini iko wapi? Kwa sababu wewe mzee unatoa kauli hiyo kwa sababu wananchi wanakuamini, wanaona kwamba wewe ni mzee unaheshimika, wewe ni msomi, mtu anakuamini kwa elimu yako, lakini wewe ni mtu wa dini unaaminika pia. Sasa unapotoa kauli za namna hii bila kutumia hekima fulani kulazimisha watu waende wakasuguane na polisi, matokeo yake kuna watu pale wamevunjwa miguu, kuna watu wamekufa labda sijui, kuna watu wameumizwa. Sasa turudi nyuma, okay, serikali ama polisi wameshapiga watu kama vile hawa watu na vilema, hawa watu ni wagonjwa. Je, wewe uliotoa kifungu cha sheria kuhusu mtu pale akaandamane na kweli alienda labda kwa kauli yako, unamsaidiaje zaidi ya kuja kwenye mitandao kuja kutweet tunalaani, tunalaani? Sasa hiyo unaposema tunalaani watu wamepigwa, Inasaidia nini? Mtu ameshapigwa. Mimi nadhani kwamba na nyinyi mtumie hekima wakati fulani, kwa sababu polisi inapotoa hoja za namna hii, basi na nyinyi mnatakiwa muwasikilize, kwa sababu kesi Tanzania ziko nyingi. Kwa nini msiamrishe kama kweli kuhudhuria mahakamani kusikiza kesi ni haki ya kila Mtanzania? Kesi ziko nyingi Tanzania na mahakama ziko nyingi. Mwanza kuna mahakama, Shinyanga kuna mahakama, Dar es Salaam kuna mahakama. Sasa kwa nini msihamasishe watu wakaenda kusimamia kwenye zile? Kwa sababu ile siku kulikuwa na kesi nyingi. Kwa nini tusigawane Watanzania? Wa Mwanza wabaki kuangalia mahakama ya Mwanza, wajazane, wa Shinyanga, wa Mtwara wakae huko maeneo yao. Ni kwa nini mlisikia kabisa kwa maana kiongozi wa chama anasema watu kutoka Mwanza, Shinyanga, wapi Singida njooni? Sasa hebu niambie, hivi Watanzania wote, kwa sababu mmesema ile kesi ina interest ya public interest. Ni kweli watu wengi tunatamani kusikia, kuna watu wa Chadema, kuna watu wa CCM, kuna watu wa ACT Wazalendo, kuna mtu hana chama. Tuna hamu ya kujua nini kinaendelea. Kuna watu labda hatumpendi Tundu Lissu, tunatamani labda hiyo kesi imwangukie. Kuna watu ambao wanatamani Tundu Lissu atoke, sijui unanielewa. Kwa hiyo kweli ina interest ya taifa, lakini tunatamani kwenda pale. Sasa je, mbona sisi wengine tuko mbali na mataifa ya nyumbani? Tunafanyaje sasa? Mnatuambia na sisi tuje kuangalia kusikiza kesi? Manake huko utaratibu dunia sasa hivi yani dunia imerahisisha mambo. Manake usipokwenda mahakamani, kuna wasemaji wa chama, taarifa zitatoka, kesi ilienda vipi. Haina maana kwamba tungejazana pale Watanzania wote mahakamani Kisutu hivi, ufikiri kwa maana hivi watu watoke Shinyanga, Watanzania, Mwanza, watu tukutane pale Kisutu, hiyo kesi ingesikilizwa vipi? Na hata kama ingesikilizwa sawa, kwa hiyo ingeendeshwa. Je, ni watu wangapi wangesikiliza yani kusikiza hata maneno ya hakimu? Maana mimi naamini pale tungejazana watu wengi, maana ndio mnaamrisha zingewekwa TV, maspika na nini. Sasa hayo mambo mliona wapi? Sasa kwa upeo wangu nilidhani kwamba nyinyi mngetumia tu hekima ya kuongea na hao watu ambao mnawahamasisha waende pale. Kulikuwa na uwezo hizo kesi tungejua tu, kama ambavyo sisi ambao tuko mbali tunajua kile kinachoendelea huko nyumbani. Sasa mbona na hatukutaka kuja hapa? Wanachadema wako all over the world, wako Kenya, wako sijui Sudani, wako wapi, na taarifa za Tundu Lissu wanazo. Sasa leo unapomwambia Mtanzania atoke Shinyanga aje hapo, atoke Mtwara aje hapo, na wewe mzee unasema hii ni haki ya Mtanzania. Sasa hapo kweli imetumika hekima ama mnatamani vurugu? Sasa haya mambo kwa mtu mwenye kujifunza anaweza akajifunza kwamba kuna vitu vingine sio lazima nchi ifanye. Mimi nadhani wajibu wa Mtanzania kikatiba uko mwingi sana, kulinda nchi yake, hiyo ni wajibu pia, kuipenda nchi yake, unaona yani kufanya kazi kwa bidii. Sasa mbona wajibu huo hamuzungumzi ili watu wafanye maisha vizuri? Mnazungumzia wajibu wa kuandamana, mnazungumzia wajibu wa kwenda mahakamani. Sasa tukisema kwamba wazee wetu hapo kidogo mmekwama, tutakuwa tunakosea. Take yangu ni kwamba nyinyi bado heshima yenu iko kwa taifa. Mimi nadhani katika maamuzi yenu ama ushauri wenu, fanyeni ushauri kwa ajili ya kujenga nchi. Msifanye ushauri wenu kwa ajili tu ya kikundi fulani. Lakini mnaposema kwamba na nyinyi mnapoamua kuongea jambo kwa ajili ya maslahi ya nchi, basi msipick side moja. At least basi mubalance mambo yenu. Hiyo heshima yenu itaendelea kuwa kubwa zaidi kuliko hivyo mnavyofanya, manake mnafanya hivi kwa ajili ya maslahi fulani. Inawezekana kwa sisi wengine huenda tukadhani kwamba mnatamani labda Chadema ishike madaraka, halafu nyinyi mnaweza mkapewa nafasi fulani fulani, kwa hiyo mnapigania hizo nafasi ili Chadema washike mpate hizo nafasi. Tukisema maneno kama hayo tutakuwa kweli tunakosea. Kwa hiyo mimi nadhani wazee wetu, wasomi wetu na watu wetu wa dini, mtafakari upya haya mambo. Nchi inapochafuka, atakayeumia sio ile Chadema, atakayeumia si huyu wa CCM, atakayeumia sio mtu mwingine, ni sisi wote ndio tutakayeumia. Sasa wewe kama mzee, mwanadini na msomi unachochea, tunendeni pale, ni haki yenu. Kwani hakuna hekima nyingine za kutumika? Lazima watu wakajazane mahakamani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nazungumza kwamba katiba si suluhisho la nchi kuendelea. Suluhisho la nchi kama nchi ni uzalendo. Naamini itakuwa mmenielewa. Basi nawatakia siku njema, Mungu awatangulie. Asante.